Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bi Fatma, imekuwa ni kheri sana kukutana na wewe hapa.
Kuna nini tena Sheikh Yasin?
Bi Fatma, kuna mambo muhimu sana nahitaji kuzungumza na wewe na sihitaji kuidhulumu nafsi yangu. Bi Fatma, kiukweli nimetokea kukupenda. Nahitaji nikuoe uwe mke wangu wa pili, Bi Fatma.
Yasin, unafikiri mawazo yako yatakuwa sahihi kweli?
Mpaka nimezungumza, mawazo yangu yako sahihi na nimefikiria, na ndio maana nimekwambia.
Sawa. Kwa jambo la heri sina kipingamizi. Cha muhimu ni kwenda nyumbani kutoa barua na mengine yatafuata.
Bi Fatma, kwenye hilo usijali.
Inshallah.
Inshallah Bi Fatma.
Shehe wangu.
Salamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Haya, umepatwa na maswaibu gani?
Sheikh wangu, nilikuwa
Ulikuwa nini shehe wangu? Mchana wote huu?
naomba nisamehe shehe wangu, nimejisahau.
Shehe wangu, Allah hafanyiwi haki kama unavyofanya wewe. Huu ni mwezi mtukufu. Ni mwezi wa kufunga na kufanya tauba. Wewe unadiriki kula mchana wa saa 6 huu? Tena hadharani? Tambua swaumu ni miongoni mwa nguzo tano za Uislamu. Tubu ila Allah taubatun nasuha. Tubu toba iliyo ya kweli, nawe utasamehewa.
Shekhe.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam shekhe. Shekhe, imekuwa ni kheri kubwa sana kukutana na wewe hapa.
Mashaallah, mashaallah.
Shekhe, kuna jambo nahitaji unisaidie shekhe.
Ni jambo gani shehe wangu? Ondoa hofu.
Shekhe, nahitaji kuongeza mke wa pili.
Sasa
Kwa hiyo nilikuwa na kuhitaji wewe unipelekee posa kwa kina Bi Fatma shekhe.
hilo ni swala dogo sana Sheikh Yasin, kwani hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake alioa mwanamke zaidi ya mmoja, na hata uongozi wetu wa dini ya Kiislamu umetusihi tuoe mwanamke zaidi ya mmoja. Kwa hiyo shehe wangu, hilo ni swala la heri, nitalifanya swala hilo.
Basi shekhe, nisaidie sana hili kwa sababu nahitaji kutimiza sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mashaallah.
Basi shekhe, Allah kutangulie kwenye hili ili kunipelekea barua ya posa.
Nawe pia Sheikh Yasin.
Basi inshallah, inshallah.
Mashaallah.
Mganga, nimekuja, nataka unisaidie. Kuna mtu sitaki kumwona, nataka apotee kabisa katika hii dunia, sitaki kumwona hata kumsikia. Naomba unisaidie.
Apotee kabisa. Nani jina?
Tundule.
Tundule. Tundule. Namuona Tundule. Huyu hapa. Mama, kazi yako imekwisha. Majibu utayapata. Sawa?
Sawa mganga.
Hodi. Hodi. Assalamu alaikum. Vipi kaka yako Hashim nimemkuta? Samahani, naomba unitie. Inshallah.
Ala, bwana Katele.
Sheikh Hashim.
Karibu.
Khairi. Assalamu.